Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Jina langu naitwa Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young au ji kabisa sio ze. Ni siku nyingine tena as I told you, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na maradhi au wanasumbuliwa na matatizo ya hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi hii kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu akapate kuwafanyia wepesi muweze kurejea kwenye hali zenu za kawaida. Ningependa watu wote tutumie sekunde kama moja hivi kuombea wale ndugu zetu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, pengine ni yatima, pengine hali ya uchumi kidogo haiko sawa, cause kila mtu, watu wengi sana hali zetu za uchumi ziko chini, lakini kuna mwingine hajui atakula nini siku mpaka inaisha. So tuchukue sekunde kama moja hivi tuombe ndugu zetu, cause binadamu tuna upendo, tumeumbwa kwa upendo. So tuchukue sekunde moja tuombe ndugu zetu, Mwenyezi Mungu akapate kutenda jambo juu yao. Naam, bila shaka kila mtu ameomba kwa imani yake. Tumetumia sekunde moja. Kama bado kidogo muda ulikuwa hafifu, unaweza ukatenga muda wako then ukaombea ndugu zetu, Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi na akatende jambo juu yao. Ebane, hivi nini kinakujia kichwani ukisikia jina la IDDI AMINI Dada? IDDI AMINI Dada, I don't know pronunciation yake, sijui aga ni IDDI AMINI Dada, sijui ni IDDI AMINI Dada, I don't know. Kwa wale ndugu zangu Waganda na imani mtakuwa mnamjua vizuri IDDI AMINI Dada. Jamaa huyu alikuwa mwanasiasa na afisa wa jeshi ambaye alipata kuwa rais wa Uganda kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1979. Alitawala kidikteta nchi hiyo ilhali uchumi wa nchi hiyo uliporomoka na makosa mengi sana ya jinai dhidi ya haki za kibinadamu yalitendwa nchini Uganda kwa miaka hiyo, I mean kuanzia mwaka 1971 mpaka mwaka 1979. Idadi ya watu waliouawa nchini Uganda chini ya utawala wake inakadiriwa kuwa kati ya watu 100,000 mpaka 500,000. Ni watu wengi, tena ni watu wengi kweli kweli, sio watu wa mchezo jamani. As you know, IDDI AMINI Dada umaarufu wake ulikuwa mkubwa zaidi, ukiachilia mbali udikteta ambao alikuwa akiutumia pale nchini Uganda, lakini baada ya kuitaka ardhi ya Kagera ndipo umaarufu wake ukawa mkubwa zaidi baada ya kupigana vita, vile vita vya Kagera, ilikuwa mwaka 1978 mpaka mwaka 1979, au tutaje na miezi pamoja na siku, kuanzia tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka 1978 mpaka April 11 mwaka 1979 ndio vita hivyo vya Kagera vilipiganwa, na lengo kubwa zaidi ilikuwa ni kupigania ile ardhi ya Kagera. Jamaa baada ya kuendesha nchi ya Uganda kwa udikteta kuanzia mwaka huo 1971 mpaka 79, akataka na kuchukua kidogo kaardhi ka nchi ya Tanzania, akaona mbona katamtamu aka, mbona kama kana rutba akasema msinitanie bana, hebu ngoja nichukue akaka ardhi. So alijiona au alidhani kwamba kila kitu anaweza kukifanya kutokana na nguvu aliyokuwa nayo, kutokana na support kubwa ambayo alikuwa akipewa kutoka nje, akahisi kila kitu anaweza kukifanya. Akataka kuchukua na ardhi ya nchi ya Tanzania. Akamkuta Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa rais wa nchi ya Tanzania enzi hizo, pia naye kichwa chake kiko kimevurugwa vurugwa kidogo, so akawashia na moto na IDDI AMINI Dada akapigwa na kukimbia nduki. Vita vya Kagera vilikuwa sio vizuri sana kwa upande wa Uganda, pia kwa upande wa Tanzania, cause viliua, inadaiwa kwamba watu zaidi ya 5,000 walipoteza maisha huku wengine wakibaki yatima. So havikuwa vizuri sana kwa nchi ya Tanzania, pia kwa nchi ya Uganda. Yoyote ni sababu ya IDDI AMINI Dada, Nduli IDDI AMINI Dada. Sasa leo nataka kujuza mambo kama 10 hivi ambayo ulikuwa yafahamu dhidi ya mtu huyu. Namzungumzia IDDI AMINI Dada ambaye enzi hizo alikuwa ni rais wa Uganda. Ebane, napenda kukujuza jambo la kwanza kabisa ni kwamba IDDI AMINI Dada aliwahi kuwa bingwa wa ndondi wa uzito wa juu nchini Uganda kuanzia mwaka 1960 mpaka mwaka 1961. Kuanzia mwaka mpaka 61 alikuwa bingwa wa ndondi wa uzito wa juu nchini Uganda. So alikuwa anapiga ndondi isivyokuwa kawaida, yani ngumi yake akikupiga unaweza ukaokotwa nchini Malaysia, yani ukatoka nchini Uganda, Kenya, wapi, nchi yoyote ile ambayo unapatikana ukadondokea nchini Malaysia au Marekani huko. Ebane, alikuwa sio mtu wa mchezo, so alikuwa anajua kupigana. Lakini unajua siku zote mtu akiwa anapigania haki, hata uwe na nguvu kiasi gani, lazima atakushinda tu, kozi haki siku zote huwa inashinda. Jambo lingine ambalo hulifahamu kuhusu Idi Amin Dada, alijichagua kuwa rais wa Uganda kwa mapinduzi ya kijeshi na Waganda wengi walimchukulia kuwa ni shujaa kwa kumuondoa rais walioona anasuasua. Alikuwa Rais Milton Obote. Milton Obote mwaka 1971. Milton Obote aliondolewa kwa nguvu madarakani na Nduli Idi Amin Dada wa mwaka 1971 na akawa rais wa nchi hiyo. Ebana, Idi Amin Dada nashindwa kulitaja jina lake vizuri. I don't know alikuwa anaitwa Idi Amin Dada au Idi Amin Dada. Ili jina lina tabu yake. Jambo la tatu ambalo ulifahamu kuhusu Nduli Idi Amin Dada ni kwamba aliua watu zaidi ya 300,000, aliua watu zaidi ya 300,000 kwa kipindi cha miaka 8 aliyokuwepo madarakani kabla hajang'olewa na majeshi ya Tanzania mwaka 1979 baada ya kutaka kuteka sehemu ya Tanzania. Nazungumzia ardhi ya Kagera. Jambo la nne ambalo ulifahamu kuhusu Idi Amin Dada, aliwatimua raia wote wenye asili ya Kihindi nchini kwake na kutaifisha mali zao zote. So aliwatimua raia wote ambao walikuwa na asili ya nchi ya India na kutaifisha mali zao zote. Huyu alikuwa ni Idi Amini. Ebane, jambo la tano ambalo ulifahamu, Idi Amini alijipa vyeo kibao na kujiita Field Marshal Alhaj Dr. Idi Amin Dada. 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 Kwa nini alikuwa anaitwa Idi Amin Dada? Kwa nini asingeitwa Idi Amin Kaka? Jamani, wale ndugu zangu wa Uganda, hope mnamfahamu vizuri Idi Amin Dada. Alikuwa ni mbabe, tena alikuwa ni mbabe isivyokuwa kawaida. Na imani nyewote mmezaliwa juzi, so amfahamu vizuri. Nyewote watoto wa juzi, watoto wa 2000, 95, 80. Lakini sisi ambao tulikuwepo enzi hizo, enzi za mwaka 1235 tunamfahamu vizuri Idi Amin Dada. Wahenga, unajua kuna wale wahenga ambao walishuhudia pengine vita hivi vya Kagera, vita vya Tanzania pamoja na Uganda. Pia kuna watu ambao waliwahi pengine hata kumuona ndio Idi Amin Dada. Ebane, jambo la sita ambalo ulifahamu, inasemekana Idi Amin Dada alimtumia malkia wa Uingereza, namzungumzia Malkia Elizabeth wa pili, barua za kimapenzi akimuomba muoe ili aweze kujiita mfalme, kwani alikuwa ameshajipa vyeo vyote kasoro cheo cha king, yani mfalme. So Idi Amin Dada alimtumia barua ya kimapenzi Malkia Elizabeth wa kule nchini Uingereza akimuomba amuoe. Alikuwa anataka kumwoa. Do, jamaa alikuwa anajiamini na alikuwa anajiamini isivyokuwa kawaida. Jambo la saba ambalo ulifahamu, ana watoto zaidi ya 40 huku akiwa ameoa wanawake sita. Alikuwa ameoa wanawake sita na alikuwa na watoto zaidi ya 40. Mmoja wa wake zake alikutwa ameuawa kinyama baada ya kupata ujauzito na mtu mwingine. Do, ilikuwa tabu, tena ni tabu kweli kweli. Jambo la nane ambalo ulifahamu, vyombo kadhaa vya habari vimekuwa vikimhusisha na ulaji wa nyama za watu, hasa maadui zake aliowaua. So alikuwa anadaiwa kula nyama za watu, sasa wale maadui zake ambao alikuwa anawaua. Hilo ni jambo la nane ambalo pengine ulikuwa ulifahamu dhidi ya Idi Amini. Jambo la tisa ambalo pengine ulifahamu kwa Idi Amin Dada, licha ukatili dhidi ya binadamu, Idi Amin hajawahi kufikishwa mahakamani mpaka anakufa mwaka 2003 na kuzikwa nchini Saudi Arabia alikokuwa akiishi uhamishoni. So mpaka anakufa Idi Amin hajawahi kushtakiwa licha ya ukatili wake wote ambao alikuwa anaufanya enzi hizo dhidi ya binadamu. Na jambo la 10 ambalo pengine ulikuwa ufahamu au pengine ulikuwa ulifahamu au pengine nisingekufahamisha usingelifahamu kuhusu Idi Amin ni kwamba aliwahi kutua Nairobi nchini Kenya kwa dharura na akiwa na mahusiano mabaya kabisa na nchi ya Kenya. Ndege yake ilibainika kuwa na hitilafu kidogo. Serikali ya nchi ya Kenya ilimpatia ndege ya polisi ili imfikishe Kampala, lakini alikataa kata kata kuhofia kutunguliwa, hivyo kupelekea makamu wa rais wa Kenya kupanda naye ndege mpaka Kampala nchini Uganda. Ndipo design fulani akaona kumbe kuna usalama.
Bane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Hayo ni mambo 10 ambayo pengine ulikuwa uyafahamu dhidi ya Nduli IDDI AMINI Dada. Sijui tumuite Dada, I don't know, walikuwa wanamuitaje, lakini sisi tumezoea kumuita IDDI AMINI, sio? So hayo ni mambo 10 ambayo pengine nisingekujulisha, usingeyafahamu, pengine ulikuwa unayafahamu, ila kwa kuongeza maarifa zaidi ni vyema ukayajua tena kwa mara nyingine tena, ili endelee kukaa kichwani, ili kwa siku nyingine tena usije kusahau kwa mara nyingine tena kama ambavyo ulifanya kipindi cha nyuma. Langu jina ni Middlesimba, nadhani watu wengi mnanifahamu, kijana wenu kabisa, lakini kwa wale ambao walikuwa wanifahamu, naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young, uji kabisa nsiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.